Nadhani tulianza vizuri, tukaweza tukadominate mchezo baada ya kwenda goli moja juu, tuka lose concentration na wenzetu wakaweza kucapitalize kwenye hicho. Na vile vile unaona jukwaa lika motivate timu pinzani na vile vile tuka concentrate goli la pili kizembe. Ndio hivyo first half, second half tukarudi vizuri, tukaweza kudominate mchezo, tukaweza kurudisha. Nadhani mchezo ulikuwa tushaukamata. Mistake moja ndogo tena katikati ya uwanja ikatukosti kwenye nani, lakini ndio mpira. Of course tulipoteza pointi 3. Sio mwisho wa dunia, tunaendelea, tuna mechi nyingine mbele, kwa hiyo tutaendelea kupambana.
Kocha, pole kwa kupoteza mchezo. Anaweza kufahamu baada ya kulevel score, kulikuwa kuna sababu gani ya kumtoa Suleiman Sopu? Pole kwa kupoteza mchezo baada ya kulevel score.
Sopu kapambana, lakini umemwona aliumia, ikabidi atoke, ndio kuna mtu mwingine yuko nje, tukamuingiza kuweza kuingiza nguvu.
Mwalimu, kwanza pole kwa matokeo, lakini tunahitaji comment hasa goli la tatu ya goalkeeper, lakini pia swali langu lingine, unajiona wapi kwenye race ya title this season?
Na title is over, pointi nadhani 10, 11. Kwa hiyo tuangalie tu tuweze tujaribu kumaliza high as possible in the league. Na goli unaweza kumlaumu kipa, lakini kila kitu kinaanza somewhere. Kuna mistake moja James kataka kufanya, mistake ya pili ikaja kwa Bryson kwenda kuwin mpira, mistake ya tatu maybe goalkeeper could have done better, lakini ndio kazi ya mpira, mwenzako unafanya mistake una capitalize. Kwa hiyo tuna accept, tunaenda mbele.
Swali, karibu.
Coach, tumepoteza mchezo. Pengine kipindi cha pili Azam FC ilikuwa bora, lakini tunaona Young Africans alikuwa anachukua mipira counter attack, tunaiona inaenda kusababisha. Nadhani mapungufu kwenye timu yako ni hapa.
Nadhani ni tu tulipoteza concentration, tuliweza kuikamata mechi na wenzetu kidogo nadhani wamezidi kidogo experience, wakiwa na mpira wanakuwa na utulivu. Kwa hiyo lakini inabidi tujifunze kutoka kwa hizi mistake, tunajua zimetukosti leo, kwa hiyo inabidi tuendelee kuzifanyia kazi, maana kama hii pattern inajirudia rudia rudia sana. Kwa hiyo na the only way to solve ni mazoezini.
Mashabiki wa Azam FC wanataka kusikia jambo kutoka kwako baada ya mchezo wa leo.
Tuko very disappointed. Ni mechi ambayo tulikuwa tunataka tuchukue point 3 kwa sababu tutapunguza tunaoshindana naye. Tumeshindwa. Tunahitaji support yao. Hii ndio mpira, hatuwezi tukashinda mechi kila siku. Nadhani tulikuwa kwenye form nzuri, tumeweza kushinda mechi 8 mfululizo, tukadraw 2, tumepoteza. Kwa hiyo ukiangalia in the long term form iko nzuri, lakini lazima tuwe better kwenye mechi kama hizi kuweza kuzimaliza.
Swali la mwisho. Coach, pole kwa matokeo. Na maswali mawili. Swali langu la kwanza, mechi tatu una drop points, yani three matches una drop points. Hii inaleta shida gani? Mechi tatu mfululizo una drop points. Alafu swali langu la pili ni juu ya top striker wako. Mbombo ndo mchezaji ambaye amefunga mabao mengi akicheza dakika chache, dakika 517, ila amekuwa humtumii mara kwa mara. What's the reason? Je, hawezi kuanza katika kikosi? Kwa sababu mara nyingi anapoingia anakuwa na positive impact katika kikosi chake.
Okay, swali la kwanza, tume mechi 3, tuna pointi 2. Of course for Azam is not good enough. Kuna standard tuna seti ambaye tunataka tuwe competitive. Kwa hiyo today we were not good enough. Na swala la Mbombo ndio maamuzi yetu ya makocha. Tuna decide ile nani wataanza. Uje sometimes wenyewe watu wa nje mnafikiri tu kwa vile huyu striker akicheza atafunga. Mechi iliyopita alianza hakufunga. Tunafikiria more about the team, not individuality. Kwa hiyo na hakika Mbombo atapata chance nyingine atafunga tu, lakini tuna focus more kwenye team.